Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema kuwa majengo yaliyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM yaliyopo karibu na uwanja wa ndege mjini Bukoba, ambao wanaishi baadhi ya watumishi wa chama hicho, yamechoka na hayafai tena kutumiwa na binadamu, na kuahidi kuzungumza na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ili wayachukue majengo hayo. Habari kutoka Bukoba inasomwa na Martha Magawa.
Akizungumza na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM baada ya kutembelea majengo hayo yaliyojengwa mwaka 1939, waziri mkuu huyo amesema kuwa ni vema yakachukuliwa na fedha zitakazopatikana zitumike kukamilisha jengo la ghorofa ya kitega uchumi na ofisi lililoanza kujengwa na CCM miaka ya 80, lakini hadi sasa halijakamilika.
Mwaka uliojenga nyumba zile ulinishtua, mwaka 1938. Ndio hiyo hiyo. Tunazo taarifa kwamba watu wa airport wanataka kuextend, kupanua ile eneo lao, na kwa mujibu wa ramani ni nyumba tu zile zitasababisha lile eneo kupinda. Wakiamua kunyoosha zile nyumba zetu lazima wazichukue.
Aidha, waziri mkuu huyo amewataka watendaji na viongozi wanaohusika na kilimo cha kahawa kuhakikisha mapungufu yote yaliyojitokeza katika msimu wa kahawa uliopita hayajitokezi tena katika msimu huu ili kilimo hicho kiweze kuwanufaisha wananchi kiuchumi.
Endeleeni kuimarisha eneo la zao hili la kahawa. Kagera kahawa ndio siasa. Kagera kahawa ni uchumi. Tunahitaji wananchi wawe na uchumi wa kutosha, na zao pendwa kwenye mkoa huu ni kahawa.
Awali, waziri mkuu huyo akitembelea majengo hayo ya CCM alipata maelezo juu ya mipaka ya ardhi yaliyopo majengo hayo kutoka kwa katibu mkuu wa CCM mkoa wa Kagera, Raheli Ndegelege.